Bro, mambo vipi?
Inakuwaje Mnyamwezi?
Mzima?
Mzima sana Mnyamwezi.
Bwana, mwaka huu tumefungua na vibe kama vibe. Yaani kwenye mtaa kwa mtaa, kwenye New Flame tuko na Mr. Oversize. Kwanza tunashukuru kwa time hii kukutana na wewe tena.
Eh bana, big up sana. Mimi mwenyewe nasema one love sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa uzima kuvuka mwaka huu 2023. One love sana kwa wote pia na mashabiki wangu pia.
Sawa bwana, tulipiga story 2022, kuna mengi ambayo tuliyazungumza na tukasema tukikutana next time tuangalie pale tulipotoka.
Yeah.
Je, kuna stage ambayo tumeigusa? Mwanzo tulikuta tuna ofisi mbili pale, tuliziweka kwenye manani yetu. Sasa hivi Mr. Oversize anatuambia nini kipi?
Eh bana, sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu 2023 nimeongeza ofisi nyingine ipo Kawe. One love sana kwa wateja wangu na nawapa taarifa hiyo, walikuwa hawajui, waendelee kujua. Namshukuru Mwenyezi Mungu kikweli tumepiga hatua moja baada ya nyingine. Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa, ewe nikwambie mdau wa Fresh TV bwana, tulizungumza na brother hapa Mr. Oversize, alituambia bwana, sikilizeni bwana, hili naliweka chini ya kapeti. Muda mchache tu nitakuwa na ofisi zangu tatu. Leo hii ametuhakikishia kwamba Kawe kashadondosha kitu kizito sana. Kwa hiyo wadau wa Kawe, msogee ofisi zetu pale kwa Mr. Oversize mpate milango mizuri, madirisha na vitu vinginevyo. Hebu tuzungumzie kazi yako. Tunajua sasa hivi umeshakuwa mtu mkubwa sana. Watu wengi wanakujua, masaa na vitu vinginevyo. Kazi yako pia unaiona wapi sasa hivi?
Kazi yangu naiona mbali kwa sababu kiukweli nimeanza kupata watu wengi sana. Wengi walikuwa hawaamini kama Mr. Oversize ni fundi seremala. Lakini kupitia kazi ambazo nimesupply sehemu tofauti tofauti, sasa hivi wengi wameshaamini kama kweli Mr. Oversize ni fundi seremala. Kwa hiyo naamini 2023, 24 inapokuja huko mbele tutakuwa na mafanikio makubwa pia. Yaani kiukweli ndio hivyo yani.
Sawa, kuna kauli yako bwana, nataka nikukumbushe kwa sababu tumefanya interview muda. Ulisema bwana, kwenye kipindi cha mama mimi nimeupiga mwingi sana. Na mama kwanza kuna kitu fulani kama kakiongeza kwangu. Hebu wape faida vijana wanaosema kwa mama kuna wakati mgumu kwao.
Mimi sitaki kuwaongelea wao, lakini mimi kama Mr. Oversize mama akaupiga mwingi na nampongeza sana, endelee hivyo hivyo 2023, 24 na miaka inayokuja. Kiukweli mama anaupiga mwingi sana, pongezi sana kwake kiukweli.
Sawa, Kimara umeshajenga jina lako kubwa sana huku. Yaani ona sisi wenyewe tulipofika hapa kila mtu ana Mr. Oversize, Mr. Oversize. Yes. Kimara inakuchukuliaje?
Kimara kama nyumbani kiukweli, wengi wao mwanzoni walikuwa kama hawanielewi. Unajua na watoto wanasema nabii wako bariki kwao, lakini kwa sasa hivi naamini Kimara Stopover wao wenyewe sasa hivi wameshanikubali na wamekuwa wakiomba ushauri mwingi sana kutoka kwa Mr. Oversize. Hawafanyi kitu mpaka wamfuate Mr. Oversize. Bwana, nina kitu hiki nataka nifanye hivi, tunafanyaje? Na mimi nimekuwa sio mchoyo, nimekuwa nikiwapa ushauri kwa nafasi yangu pia. Yeah.
Umekuwa sasa hivi watu wengi ukubwa wako pia wanauangalia kwenye brandi zao, wanakutegemea sana. Tumeona pia Wasafi, watu wengi walioenda pale kuhudhuria show ya Cheers ya Diamond na Zuchu hawakupostiwa, hata sisi wenyewe Fresh hatukupostiwa. Lakini Mr. Oversize umewekwa pale kwenye page ya Wasafi ambayo ina followers au ina watu karibia milioni 3, milioni 2. Hebu tuizungumzie hii kwanza.
Hiyo ni kitu kikubwa. Yaani unajua Wasafi, tunapoongelea Wasafi kwenye media ni media moja ambayo ni kubwa sana. Na niseme labda ni lebo moja ni kubwa. Kwa hiyo tunaposema Wasafi mpaka kumweka Mr. Oversize, wanajua kabisa huyu Mnyamwezi ni Mnyamwezi sana kiukweli. Hatuwezi kumuacha. Na mimi kama nimekwenda kuwa support, ile show ilikuwa ni kiingilio kikubwa. Kwa sisi Wanyamwezi ilikuwa 200,000, sio swala dogo. Mimi nina majukumu mengi, kutoa 200,000 kwenda sehemu hizo kwa sababu ni mambo yangu. Kwa hiyo kikweli na wao wameona kabisa hata Mr. Oversize kama mtusupport. Anyway, na sisi kikweli na wao wameni respect, ndio maana umeona nimepostiwa. Yeah, ukubwa wa show ilijulikana na Mr. Oversize kaonyesha umuhimu wake kwenye tukio kama lile na umuhimu gani. Yes.
Sawa, hebu tuizungumzie ile show, nadhani ulikuwepo pale.
Yeah.
Kitu gani ambacho Diamond alikifanya pale ukasema da, mdogo wangu kweli ameinvest kwenye hii show?
Diamond cha kwanza alichoonyesha utofauti, ile show ni kubwa. Mnyamwezi tunapoongelea zile show funga mwaka 20 22, 23, ile show ni kubwa. Viingilio show zingine kama ulivyoona bei zao, mimi sitaki kuziongelea sana. Alafu angalia Diamond kafanya nini, kiingilio cha chini ndio ile uliosikia. Hata kikweli Diamond kaonyesha ukubwa wa, yani kaamua kutofautisha baina ya yeye na wengine. Respect sana kwake na iwe ni mfano kiukweli. Yeah, show imekuwa kubwa sana.
Watu wanapenda kujilinganisha na Diamond. Ukiwa mimi najua huna utimu na mtu yoyote.
Yes.
Yaani wewe kila mtu wewe ni mtu wako wa karibu.
Yeah.
Ukiona mtu analinganisha Diamond na mtu fulani kwenye level ya muziki, lakini Mr. Oversize umekaa kwenye game miaka mingi.
Yes.
Hebu iweke sawa, iweke kama legend na wewe.
Yeah, mimi niseme kuna kitu kinaitwa wivu. Mimi kama Mnyamwezi sana, nasema respect sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu anachokifanya ni kikubwa. Watanzania kama sisi ni wasanii, tunatakiwa tuwe ni mfano. Wengi wamekuwa ni wabishi, lakini mimi naamini kwamba ubishi hausaidii. Tuangalie anachokifanya jamaa, jamaa anafanya mambo makubwa sana. Nchi yetu ameitangaza sana. Kwa hiyo mimi niseme, mimi kama Mr. Oversize, respect kwa Diamond Platnumz, mimi ni Mnyamwezi sana. Na mrespect kwa hilo sana, amefanya makubwa na kaonyesha unyamwezi wake pia. Respect sana kwake.
Sawa. Sisi tunatoka hapo.
Kwa Mr. Oversize kwa kumzungumzia Diamond, tunataka tuzungumzie sasa kazi ambazo tunaona sasa hivi mambo mengi yanazidi kuendelea. Mr. Oversize 2023. Vijana wameamka sasa hivi wanachapa kazi sana. Hata yale maneno yako leo zungumza kwenye interview ya kwanza, tunaona interview ilitembea sana.
Yeah.
Hebu tuzungumzie kwenye kile ambacho ulikizungumza kuwashauri vijana. Unaona sasa hivi kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yapo kwa sababu mimi nafikiri mbingine nisema jamani, vijana tusikae bure. Ajira zipo nyingi. Kuna makaoshi, kuna ajira nyingi sana, siwezi kutaja zote. Kwa hiyo tujaribu kujiongeza kwenye hizi ajira, usichague kazi. Unajua mabrazameni wa zamani walikuwa wanang'aa, lakini mwisho wa siku wanakuwa hawana wanachokifanya. Mimi nimekuwa mfano kama Mr. Oversize kwa Wanyamwezi wa zamani wote yani. Mimi nimeajiri vijana kama 10 sasa hivi nafanya nao ajira mtaani kwangu. Kwa hiyo nasema hata wao kama wameshindwa kuaje kwa Mr. Oversize, mimi ninawapa ajira, lakini sio waje wote.
Kulikuwa na msanii ambaye alituambia kwamba naye huko chini yako, kwamba kuna taratibu zipi mpaka sasa hivi zipo.
Yule msanii yupo chini yangu sawa, lakini kama nilivyokuambia, mimi mwenyewe msanii bado sio, yani sio kwamba labda nimeinvest kihivyo. Sasa sio huyo tu, nao wengi ambao wao wanahisi kwamba mimi labda ndo nishafanikiwa, nishafika mbali, umeona bwana. Lakini yote kwa yote nafikiri kuwa na msanii ni gharama pia. Nahitaji uwekeze, utumie gharama, umeona bwana. Yule msanii naye nimwambia kwanza atulia na moto sana, ambaye tulia kwanza. Hapa tunaweka hela. Kwa hiyo tulia kwanza tufanye kitu and then tutanani. Lakini japo wao wanakuwa na uharaka mwingi. Hawajui kama anatumia matumizi ya pesa nyingi kuinvest kwenye vile vitu, je, vinatulipa? Kwa hiyo naye mmoja anaitwa King Science, naye niambia tulia kwanza kijana, hapa tutafanya kitu, usiwe na haraka. Tutafanya kitu kweli. Yeah.
Sawa, sasa hivi kuna mtu yuko pale anakuangalia na anawish labda ana chupa lake. Anasema da, mimi nataka video yangu hii Mr. Oversize apite tu aonekane kama main character pale.
Yeah.
Anatamani kufanya kazi na wewe lakini anaogopa, huyu Mnyamwezi kweli nikimwona kwenye video yangu mimi kweli nitaweza kumlipa? Anataka kujua hilo.
Hilo halina shida. Mimi na yeye tunakaa chini, tunajenga, tunafanya kitu. Mimi mwenyewe na support, mimi mwenyewe ni msanii. Kwa hiyo siwezi kubagua na wala sina ubaguzi. Unajua wengi wananiogopa tu kupitia muonekano, lakini mimi Mnyamwezi ni Mnyamwezi sana. Alafu pia mimi ni Mnyamwezi ambaye niko simple. Sina maringo, yani sina dharau. Yani ni wao tu wanaogopa ule muonekano, lakini mimi siko hivyo. Wao waje, tutapiga story, tutafanya kazi, tunasapotiana. Kinyamwezi kabisa yani. Yeah.
Watu wanaangalia brand bro, sio kwamba wanakuogopa tu hivi hivi brand. Unajua sasa hivi watu wanakuona uko na Mondi, uko na Harmonize, uko na nani, watu wanaogopa sana.
Yeah, hiyo ni kweli, lakini mimi ndo namwambia kwamba wasiogope. Mimi ndo Mnyamwezi, mimi ndo Mr. Oversize, mimi niko simple. Sina dharau. Yani wakija tunakaa chini, tunajenga, tunasapotiana, hivyo ndo ilivyo. Yeah.
Sawa bwana, sisi tunatarajia makubwa kutoka kwa Mr. Oversize na tunaendelea kumwombea kwa sababu ni brother ambaye anatoa ajira kwa vijana na pia tunaona kabisa na lengo la kuweza kuifikisha Tanzania yetu sehemu nzuri. Kama hiyo workshop ikifunguliwa, unaweza kukuta hata kuna vijana wengine mtaani wataweza kupata kazi, wakapata ajira kwenye workshop. Kwa hiyo tunakuombea sana brother. Mungu awe pamoja nawe. Lakini kikubwa ambacho tunataka tumalizie bwana Mr. Oversize, tuzungumzie sasa mambo ambayo tunakosa kwako. Uenda ukashika mic ukatuambia vitu vingi kidogo hapo sasa hivi.
Mimi labda niseme kwa sisi wa Tanzania wote niseme kama nilivyokuwa nimeongea mwanzo. Umeona bwana? Tujitahidi kujiajiri. Ajira zipo nyingi, tutafute kwa namna yoyote. Kama wewe ni mama, tafuta ajira kiutu uzima wako. Kama wewe ni dada, tafuta ajira zinazoendana na wewe mwenyewe dada. Umeona bwana? Mimi kama Mr. Oversize nimeajiri vijana 10, sawa bwana. Lakini malengo yangu kuwa na vijana zaidi ya 30. Lakini ndo tunaanza taratibu. Hao wenyewe ninawalipa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hawali njaa kwangu kiukweli. Sio kama naweza sana, lakini kupitia kipato changu ndio maana naweza kuwamiliki. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwa sisi vijana tusikae tu tukabiti kama majumbani, tunalala, tunaamka, tunakula bure. Hapana, tutafute ajira kwa mfumo wetu, kwa namna yetu, kwa ajili yetu. Ufundi umeme ka nenda kwenye mambo ya umeme. Mtu wa gereji nenda kwenye mambo ya gereji. Mtu wa kupiga tofali piga tofali. Kwa hivyo ni yani tusikae bure. Hata kama unaingiza buku buku mbili hizo una maintain, mwisho wa siku unafanya kitu kinakuwa kitu. Yaani huo ndio ushauri wangu kama Mr. Oversize, kama msanii pia. One love sana kwenu mashabiki wangu. Sina la kuongea zaidi ya hilo. Fresh TV kama hivi, Kinyamwezi sana, over over, you take over, stop over, over.